Sherehe ya mahafali iligeuka na kuwa majonzi baada ya gari lililokuwa likisafirisha watu wa familia moja kutoka katika sherehe hizo kugongana ana kwa ana na lori na kuangamiza watu sita. Inaripotiwa kwamba dereva ambaye ndiye manusura pekee yuko katika hali mahututi na anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Familia hiyo ilikuwa ikielekea nyumbani kutoka sherehe hizo mjini Kakamega. Na huko Uasin Gishu, afisa wa magereza ya Eldoret amemuua mwenzake kwa kumpiga risasi kimakosa. Inadaiwa kuwa afisa mmoja alimwendea mwenzake kudai mtoto wa mpenzi wake wa zamani kabla ya kuzua fujo. Afisa huyo alifyatua risasi hewani lakini ikampiga mwenzake. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi. Kwingineko, maafisa wa NTSA walikuwa barabarani kama ilivyo ada na vifaa vya alcoblow mikononi, tayari kuendelea na operesheni ya kuwakamata madereva walevi licha ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuwa sheria za alcoblow haziambatani na sheria za trafiki.
Breathalyzer law has no new offense rather than the Traffic Act that has been in existence. So.
Huku NTSA ikionekana kupuuza uamuzi wa mahakama, ilitoa makucha yake na kuwachukulia hatua madereva ambao walipatikana wamebugia pombe. Hatimaye mwanamgambo mmoja wa Al-Shabaab ameuawa huku mwingine akijeruhiwa baada ya shambulizi lao dhidi ya kambi ya wanajeshi wa KDF kutibuka mjini Somalia. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Wizara ya Ulinzi, bunduki tatu aina ya AK-47, simu pamoja na risasi zilipatikana. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.